Tofauti tofauti zikiwemo Uteuzi wa Moyoni, Umezikumbuka Zabibu, Mifereji ya Machozi, Pakanduzi na Kikulacho. Fadhumo alikuwa na furaha tele siku ile kwani alikuwa amepata barua. Si barua yoyote tu bali ni barua iliyokuwa imemwita katika shule moja kati ya zile zilizohesabiwa kuwa ndizo nzuri zaidi katika kaunti yao. Basi alipoitwa moyo wake ulijawa na matumaini mengi na si yeye tu bali hata babake. Kwani ingawa alikuwa dereva wa serikali, Bwana Khalif alikuwa na matumaini mengi sana kwa mwanawe. Hakutaka wanawe waishi maisha ya kibujiko kama alivyoishi yeye maisha yake yote. Alikuwa na mke na watoto watano. Alikuwa tegemeo la pekee la familia yake. Siku ilipofika, Fadhumo alisafiri na babake hadi mjini na japokuwa babake ni maskini, alimtimizia mahitaji yake yote kwa uwezo wake na kabla ya kumwacha akamwambia, "Fadhumo, hapo ulipo wewe si mdogo tena. Unajua kuwa imekuwa vigumu kutuleta hapa lakini tumeweza. Natumai wajua umeletwa kufanya nini." "Ninajua baba, nitasoma sana." "Ninajua huna pesa lakini umejaribu sana kulipa karo na mahitaji mengine. Ninashukuru. Basi, sasa umenitoa wasiwasi. Unajua kuwa mambo ni magumu na unajua kilichokuleta hapa. Ninarudi nyumbani nikiwa na raha. Ujue ahadi ni deni. Umenipa ahadi na matumaini utaitimiza maishani mwako kwa ajili yako mwenyewe na familia yetu. Fadhumo anakumbuka maneno haya hata wa leo kwani ndiyo yaliyokuwa maneno ya mwisho aliyozungumza na babake. Maagano yalikuwa kwamba hatorudi nyumbani mpaka mwisho wa mwaka kwa vile pesa za kulipia nauli ya kwenda na kurudi kila muhula hazikuwepo. Hivyo, aliamua atarudi nyumbani tu mwisho wa mwaka. Na wakati mwingine shule zikifungwa atabakia kwa binamu wa babake hapo mjini. Maskini alipitisha siku hizo kwa masikitiko kwani wenzake walirudi shule baada ya muhula wa kwanza na wa pili ilikuwa stori za nyumbani na wazazi, lakini yeye alijihisi mnyonge kwani hakuwa ameonana na jamaa zake wa karibu. Muhula wa tatu ulipofika unakaribia kuisha, alikuwa na furaha tele. Hata hivyo, furaha hiyo haikutimia kwa sababu kabla ya kufunga shule habari zilikuja kuwa babake alifariki kutokana na ajali ya barabarani. Safari ikawa si ya furaha tena bali ya msiba mkuu. Nyumba yao iliinamia ji kwani baba yao alikuwa kama mwenzio kwa dhihaki na michezo na bashasha. Alikuwa ndiye taa iliyomulika na kuchangamsha nyumba nzima. Likizo ilipoisha alirudi kuanza kidato cha pili lakini moyo ulikuwa mzito. Jambo lililompa ari ya kufanya hivyo ni yale mazungumzo yake ya mwisho na babake. Maneno haya yalikuwa kama hirizi iliyoamua kuivaa ili yamuongeze na aliamua hiyo ilijiambia kimoyomoyo kuwa ingawa babake hayupo tena, atahakikisha ametelekeza wasia wake. Hata huo mwaka haukufika nusu alipata habari mbaya. Maskini sasa alikuwa kiate. Mwalimu mkuu alimwita afisini siku hiyo kutoka darasani. Alipokuja yule meseja kumwita alibabaika sana akijiuliza kuna nini. Alipofika afisini mwa mwalimu mkuu, mwalimu mkuu aliweza kusoma wahaka usoni mwake. Akanena naye kwa upole. Mwalimu mkuu siku zote alikuwa moyoni akiomba wasichana wote wangalikuwa kama Fadhumo kwa bidii na utiifu. Aliona kuwa shule yake ingefanya vyema sana kama wasichana wote wangekuwa Fadhumo kwa vitendo. "Ingia ndani, mama," mwalimu mkuu alialika.
Wakati huo alikuwa amechelewa kumwambia alilomwitia. Unajua hii dunia ina mambo mengi. Ninalokuitia halihusu shule. Ninajua wewe ni mwanafunzi mwenye bidii. Hata hivyo, nilokuitia ni kuhusu mambo ya nyumbani. Fadhumo roho ilimruka. Toba, kuna nini? Alijua ni jambo mbaya tu. Kwa nini aambiwe wakati wa shule? Kama ni mengine si basi angesubiri, lakini kabisa hakutarajia yangekuwa hayo. Mwalimu mkuu alimtazama usoni na kuona kuwa mawazo yalikuwa yanampitia akilini mzomzo kama picha katika kioo cha runinga. Basi aliona hawezi kufikiria kutafuta njia ya kumweleza. Hapo aliendelea, unajua mambo ya Mungu ni mengi, na Mungu amtakapo mja wake humchukua tu, hana simile. Leo asubuhi nilipigiwa simu kutoka kwenyu nikaambiwa kwamba kumetokea msiba. Mama yako ametuacha. Fadhumo hata hakufahamu kilichotokea baada ya hapo. Macho yalimfunga kiza na alipozinduka aliona kama alikuwa anaota tu. Alijaribu kufunga macho akifungua na kila mara alijikuta afisini mwa mwalimu mkuu. Ndipo alijua kuwa si ndoto. Hapo alijua amekuwa kiatu. Huu ndio ulikuwa mwanzo wa visa na matatizo ya Fadhumo. Baada ya kurudi kutoka mazishini, mwaka ule alijaliwa tu kumaliza muhula wa pili. Alipoanza muhula wa tatu aliachishwa shule katikati kwani alikuwa hana karo. Maskini alikuwa ndiye kifungua mimba wa kike, hivyo ilimbidi atoke shuleni arudi awe mlezi wa nduguze. Alijaribu sana kutafuta jamaa na marafiki lakini hakupata yeyote wa msaada wa kumsaidia. Mjombake alikubali kumlipia kakake mkuu kwani aliamini huyo ndiyo afaaye kusoma. Fadhumo alipata jamaa ya babake mwingine ambaye alikuwa tajiri na aliyekubali kumlipia karo kwa masharti. Masharti magumu aliyoyaona vigumu kuyakubali kwani ni kama kuuza utu wake kwa shetani. Bwana huyo alimwambia angemtimizia mahitaji yake yote ila shule zikifungwa aende kuishi nayo kuwa kimande wake. Hilo alilikataa. Hivyo aliridhia aache shule kwani hakutaka kuwa kimande. Moyoni aliwaza, heri huyu mzee angeniambia anioe ningekubali ili niweze kuwatunza ndugu zangu wadogo, lakini kufanywa kimande siwezi, abadan katani. Basi alisalia hapo kwao akisononeka kwa mateso ya kutokuwa na wa kuwatunza. Alipotokea mume wa pili aliyetaka kumwoa, hakuwa na hila wala ujanja kwani ilibidi akubali. Akifanya hivyo tu kwa sababu yule bwana alikuwa atamsomesha nduguye wa kiume amalize na akaahidi pia wale wengine watatu wa kike watasaidiwa. Fadhumo alikubali kuolewa baada ya ahadi hiyo, lakini pia alijiambia kuwa na yeye pia atasoma amalize. Ama kwa kweli, majukumu ya nduguze yalimsukuma kuolewa, ingawa hakupenda kuolewa akiwa na umri mdogo. Miaka ilipita kama upepo na baada ya miaka 6 na kujifungua watoto watatu, alijiambia kuwa wakati umewadia wa kuangalia maisha yake. Siku moja alipokuwa amekaa jioni na mumewe, aliyaleta mazungumzo. Adan, wakumbuka ulipokuja kunioa, nilikwambia kuwa mimi nina mwako wa kusoma? Adan alijaribu kukumbuka mazungumzo yao ya toka siku zile za miaka 6 iliyopita. Fadhumo alimtazama kwa hamu machoni mwake. Alionekana kama mtoto mdogo aliyekuwa akimtazama mamake kwa hamu kuona kama Amekumbuka ahadi aliyotoa ya kurudi na pipi kutoka dukani. Lakini sasa alipoyazusha hakudhania kabisa kuwa mazungumzo hayo yangekuja tena. Basi hapo macho yake yaling'ara na akacheka. Mkewe alifurahi kwa sababu aliona kuwa ameyakumbuka. Adan akafungua mdomo na kusema, "Nakumbuka, lakini ni muda mrefu sana uliopita." Fadhumo akaingilia, "Ndiyo, ni muda mrefu, ila mimi ninakwambia kuwa nina kiu ya elimu na nilidhani pengine ingepotea, lakini hata baada ya miaka 6 ninaona hiyo kiu inazidi kuwa kubwa. Kila siku mimi huwa nawaza nitarudia masomo yangu lini. Sasa ninaona wakati umewadia. Watoto alhamdulillah, Mungu ametupa na sisemi ni hao tu, hata ukitaka wengine niko tayari, lakini naona wakati ni huu, ukiuacha utakuacha. Naona kiu yangu imekuwa mpaka naona siwezi kuvuta pumzi na jumla ya kazi zote nifanyazo bado naona kuna upungufu." Adan alimwangalia kwa mshangao sana. Alimwona kama mtu mwingine na hakuamini. Siku zote walizoishi alimpenda mkewe. Aliamini hajaona mwanamke mwenye bidii kama huyu. Kwa bidii alifanya ulezi na uzito wote wa ndoa uonekane kanda la usufi. Hata yeye Adan alihisi alipoingia nyumbani matatizo yote yalikuwa yakimsumbua yameingia katika kaburi la sahau, na basi hapo hakuzinga huku wala kule. Alijua kama mkewe alitaka kusoma, lazima asimame naye kwa hali na mali mpaka azitimize ndoto zake. Hapo Adan akasema, "He, Fadhumo, wakumbuka mambo ya zamani sana. Mimi nilikuwa ninaona ni utoto, utayasahau." Fadhumo alirukia mbio mbio akidhani Adan anataka kumruka. "Utoto, utoto, lakini si nilikuambia ni ahadi niliyompa babangu?" "La, la, la, usinielewe vibaya, nilikuwa nauliza tu. Unajua niko na wewe vile vile unavyopenda. Ukitaka kusoma, niko nawe. Wewe uniambie wataka nini, sitakusumbua kwa chochote. Nieleze unatakaje." Basi hapo alifurahi na kama mtoto. Akaanza kueleza kwa furaha, "Nataka kupata walimu kwanza wanifunze nyumbani ili niweze kufanya mtihani wa kidato cha nne. Nafikiri mwaka mmoja wanitosha, kisha nitajisajili kama mwanafunzi wa kibinafsi. Mumewe alimtazama, moyoni furaha ikamjaa. Alishuhudia macho yake yalivyokuwa yameng'aa kama ya mtoto aliyepewa peremende. Hapo Fadhumo alipata walimu wa kumfunza nyumbani. Hakuchelewa hata siku moja. Kila siku walimu walimpata akidurusu na alipofanya mtihani alipata alama ya cha kuondoa. Japokuwa mtu mwingine angeona hii ni alama ya chini, Fadhumo hakuamini. Laiti mtu angelijua hali iliyokuwa akisomea. Basi alama hiyo sasa ilimwezesha kujiunga na koleji ya kufunza namna ya kufundisha watoto wadogo. Hapo baada ya kitoto chake kutukuka kidogo, alijiunga na baada ya mwaka alikuwa amepata astashahada. Mumewe alidhani pengine sasa Fadhumo angeridhika na angeweza kupata kibarua katika hizi shule nyingi zinazochipukia. Hakika Fadhumo alipata kibarua na akawa anasomesha watoto wadogo. Ikawa ndiyo mwanzo mkoko unaalika maua. Baada ya hapo akataka kusomea stashahada. Mumewe alipata wengi waliomtia maneno. Kuna wale waliomuuliza kwa nini amwache mwanamke atange hapo na pale akizurura. Kuna wale waliomuuliza badala ya mkewe kukaa nyumbani kutunza nyumba na watoto na Kumtizama yeye, kwa nini anaenda kazini hali hahitaji kufanya hivyo. Lakini ilimuudhi zaidi mno ni maneno ya mjombake. Siku moja alipata ujumbe kuwa mjombake anamwita. Kwa sababu walikuwa wakisikizana sana, hakufanya ajiza. Alielekea huko. Alipofika alidhani pengine kumezidi jambo. Akawa roho si yake anataka kujua lililopo. Mjombake alijitokeza na Adan alipomwona mzima alimshukuru Mwenyezi Mungu kwa maana alidhani pengine hajisikii vizuri. Adan alimsalimia, "Asalamu alaikum." Wajisikiaje? Mjomba akaitikia, "Walaikum salam. Nyumbani mwambaje?" "Alhamdulillahi, mambo yako mazuri," Adan alijibu. "Mambo mazuri? Unanifanyia utani ama nini?" Mjombake alikuja juu. Adan alipatwa na mshangao. Hakujua mjombake alimaanisha nini. Akafungua mdomo na kusema, "Mjomba, mbona sikuelewi? Nimetoka nyumbani, kila mtu yu salama. Kwa kweli wametoka wamekwenda kazini na wa shule wamekwenda shuleni. Kwani umesikia lipi? Kumezidi nini?" Mjomba akajibu, "Hayo ya kwenda kazini." "Yapi hayo? Nasikia mkeo anasoma." "Akisoma, atasoma mpaka wapi? Mimi ninaona unamwachia tu. Kwani nani anayevaa suruali katika ile nyumba? Wewe au yeye? Wewe unamwacha tu, atakuja kukukimbia. Atakuwa jeuri awe hataki kukusikiza kabisa. Kwa nini wewe unakubali? Kwani umemuoa au amekuoa? Kuanzia leo ninataka urudi nyumbani na ukomeshe upuzi huo. Sitaki kusikia anasoma. Kwanza anaweza kukutoroka hata na hao walimu wake au wanafunzi wenzake. Wewe umekaa kama mbozo, kila analolotaka unakubali. Wewe ni simba mwitu au simba wa sarakasi?" Adan alipigwa na mshangao. Mjombake alikuwa hata hampi nafasi ya kusema lolote. Alikuwa anafoka na alijua hata akijaribu kumweleza ingekuwa ni kazi bure. Asojua maana haambiwi maana. Ijapokuwa alikuwa anampenda na kumheshimu mjombake kwa sana, kwani ndiye aliyemlea na kumfikisha hapo alipo baada ya babake kufariki. Alimsikiza na kufuata yote aliyotaka, lakini kwa hili aliamua ni muhali. Maana yeye mwenyewe alijua ndiye mwamuzi wa hili na tayari ashafanya uamuzi. Hawezi kumkataa mkewe. Alijua mkewe hakuwa na nia mbaya naye na aliamua yupo tayari kusimama na mkewe popote na hata ikibidi kumsafirisha bora akate ile kiu yake ya elimu. Hivyo alitazama yule mjombake kwa huruma na kuondoka hapo. Lake li moyoni.